Kutoka Tabata, Dar es Salaam, karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Jijini Dar es Salaam kesho, mabingwa wa kihistoria Yanga watawakaribisha Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Taifa majira ya saa 1 jioni. Kuelekea mchezo huo, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kocha wao Luc Eymael amekuwa akifanyia kazi tatizo la ubutu katika safu ya ushambuliaji na yawezekana kuanzia kesho mvua ya mabao itaanza kunyesha Jangwani.
Kikubwa zaidi ambacho mwalimu amekuwa anahangaika nacho ni swala la umaliziaji, kwa sababu imeonekana timu inacheza vizuri, lakini swala la umaliziaji limekuwa lina shida kidogo. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana tangu jana na juzi jana na leo kwenye eneo hilo, na tunaamini kwamba kwa kile ambacho amekifanya basi na marekebisho ya sehemu zingine za kikosi, basi kesho tunahakika kwamba tutapata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Wakati Bumbuli na Yanga yake wakijinasibu namna hiyo, kocha wa Tanzania Prisons Mohamed Rashid Mohamed Richard maarufu kama Adolf amesema wataingia kwenye mchezo huo kuhakikisha wanapata alama tatu kwa sababu hawana namna nyingine.
Sisi tuko tayari kucheza game. Mpira ni game ya 90 minutes. Zile dakika 90 zimeisha, hizi ni dakika 90 zingine. Sasa iwe ya zamani, iwe ya sasa hivi, iwe ya vipi, kesho tunacheza game ya dakika 90. Sisi tuko tayari na tuko tayari kujipambania kutafuta 3 points. Na wachezaji wote ambao tumekuja nao hapa, Mwenyezi Mungu ametujalia wako salama, wako sawa. Kwa hiyo tunategemea kuchagua kutoka kwa wale wachezaji ambao wale tutachagua kutoka kwenye timu yetu kesho, wale ambao na wenyewe pia wako sawa.
Mwanzoni mwa mwezi huu Tanzania Prisons ilikutana na Yanga kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports na kufungwa magoli 2-0, lakini matokeo hayakuwa kitu kikubwa sana katika mchezo huo. Zaidi ni udambudambwi wa Bernard Morrison wa Yanga. Kama hukuona basi mambo yalikuwa hivi.
Balama Mapinduzi Kipenseli ana switch upande wa Bernard Morrison PM. Mtaalamu kama kawaida anatembea juu ya mpira maridhawa sana hii. Balama Mapinduzi Kipenseli ana switch upande wa Bernard Morrison PM. Mtaalamu kama kawaida anatembea juu ya mpira maridhawa sana hii. Balama Mapinduzi Kipenseli ana switch upande wa Bernard Morrison PM. Mtaalamu kama kawaida anatembea juu ya mpira maridhawa sana hii. Balama Mapinduzi Kipenseli.
Tangu afanye mambo hayo Morrison hajarudia tena hadi leo. Sasa mwalimu Mohamed Richard ameiandaaje timu yake kumkabili mzee huyu wa Shibobo asije akarudia tena dhidi yao na kuwageuza mwembe wake wa uwani wa kujichumia maembe anavyotaka?
Sisi tunacheza na Yanga, hatuchezi na mtu. Sijui umenielewa? Sisi tunacheza na Yanga, hatuchezi na mtu, hatuogopi mtu. Na kama ni kuogopana basi wao watuogope sana sisi kuliko sisi kuogopa wao. Sababu sisi tuna wachezaji wazuri, vijana wazuri wanaweza kucheza. Sasa sioni maana ya kwa nini mimi nifikirie mtu. Sisi tunafikiria timu. Tunaiheshimu, tunaheshimu timu, tunawaheshimu wachezaji kama timu. Na kusema kweli kumuogopa mtu sidhani kama inaingia akilini. Hatumuogopi mtu, sisi tunaogopa timu.
Taarifa ya kufikia tu kwamba taarifa ambayo imetolewa na TFF leo jioni ni kwamba Tanzania Prisons wamepewa alama tatu na magoli matatu baada ya Ruvu Shooting kushindwa kupeleka gari la wagonjwa ambulance kwenye mchezo ambao ulipaswa kuchezwa wiki iliyopita lakini haukuchezwa. Maamuzi ambayo yamefanyika hii leo ni kwamba Prison amepewa alama hizo tatu na magoli matatu. Mchezo mwingine wa Dar es Salaam hapo kesho utakuwa kati ya Azam FC na Coastal Union uwanja wa Uhuru kuanzia saa 10 jioni. Kuelekea mchezo huu, msemaji wa Azam FC Jafar Idi Maganga na kocha wa Coastal Union Juma Mgunda wameahidi soka safi kwa pamoja na ushindi kwa timu zao.
Hata ukiangalia ligi msimu huu Azam hatukuanza vizuri kwa maana ya kupata matokeo ya mapema, na hiyo ilipelekea kupoteza baadhi ya mechi zetu na vile vile kupata nyingine sare.
Lakini sasa hivi mwalimu huyu mpya amekuja na bahati kubwa, lakini vile vile kila mwalimu ana ufanisi wake kwenye kazi yake. Ufanisi wake ndio umeweza sasa hivi tunaonekana Azam tunakwenda mechi karibuni ya 10, hatujapoteza hata mechi moja. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana ambayo tumepiga, juu ya kwamba tunapata baadhi ya mechi nyingine sare, lakini sare ni sehemu ya ushindi tofauti na kupoteza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko vizuri kwa mchezo wa kesho. Nimesema hapo awali hatuna majeruhi. Cha muhimu ambacho tunakitafuta ni ushindi uwanjani ili tuzidi kuongeza point day to day.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tunaendelea kupambana. Tumekuja Dar es Salaam, tuna siku ya tatu, tuna siku kama ya 4 au 5 leo. Tumecheza mechi ya kwanza hapa juzi na KMC. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo wenye ushindani pamoja na takwimu ulizozisema, lakini zina uhalisia. Lakini kubwa ni kwamba tunaamini kwamba tunacheza na timu iliyo bora, timu nzuri, tunawaheshimu Azam na naamini nao pia wanatuheshimu sisi kama tunavyoheshimu wao, kwa sababu hiyo ndio fair play. Lakini kubwa nikwambie tu ni kwamba tulijua hii tuje kucheza na Azam huku mechi ya marudiano, na uzito wa mechi hii naifahamu uzito unatokea wapi, kwa sababu mechi ya kwanza tumecheza nao kwetu tukawafunga, tukachukua alama 3 kutoka kwao. Kwa hiyo naamini kwa mtu yote, hata kama ni wewe, kwamba sasa nakuja upande wa kwako wewe, na wewe utataka naye pia uone naye jinsi gani tulipiza kisasi, najua.
Mchezo wa kwanza katika ardhi ya Dar es Salaam hapo kesho utakuwa kati ya KMC na Polisi Tanzania. Mchezo huo utakaoanza saa 8 mchana uwanja Uhuru. Kuelekea mchezo huo, mkurugenzi wa ufundi wa Polisi Tanzania Ali Mtuli amesema matokeo mabaya ambayo wameyapata siku za hivi karibuni yanatosha na kuanzia kesho wanaanza kuhesabu ushindi tu.
Tunaweza kusema tumejiandaa vizuri. Leo tumemaliza mazoezi ya mwisho, tumejipanga vizuri, wachezaji wazima. Tulikuwa tunasumbuliwa na majeruhi na yellow card zilitusumbua. Kwa hivyo sasa hivi kikosi kiko kamili, kwa hivyo tuko tayari kupambana kwa mechi ya kesho na kuhakikisha tunapata matokeo. Tumejipanga vizuri, wachezaji wamerudi, japo kuwa tuna kikosi kipana, lakini wale key players wamerudi ambao tulikosa wachezaji kama watano wagonjwa. Kwa hivyo sasa hivi wamerudi, matumaini yangu kupata ushindi katika mechi ya kesho.
Kuelekea mchezo dhidi ya Biashara United unatarajiwa kuchezwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Karume mjini Musoma mkoani Mara. Timu ya soka ya Alliance FC ya Mwanza imeomba vyombo vya dola na waangalizi wa soka kuimarisha ulinzi na usalama ndani na nje ya uwanja ili mchezo uwe wa huru na haki. Ombi hilo limetolewa na uongozi wa klabu hiyo chini ya mwenyekiti wake Nyaitati Stefano na afisa habari Jackson Mwafulango. Licha ya kujinasibu kuibuka na ushindi katika mchezo huo, amesema pamoja na mambo mengine, hali ya usalama timu hizo zinapokutana kumekuwa kukibuka vurugu za hapa na pale na kusababisha wachezaji kucheza chini ya viwango.
Tungependa tuwaombe washabiki wajitokeze kwa wingi kuishabikia timu yetu ya Alliance FC, lakini pia tunapenda kutoa tahadhari. Tahadhari hii pia tumezungumza na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa Mara pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama mkoa Mwanza, ambapo kimsingi ndio tunatoka sisi, na tumeandika barua bodi ya ligi tukiwaomba waweze kutazama kwa engo ya usalama wa mchezo wetu wa kesho, ukizingatia kwamba hizi timu mbili zinapokutana kunakuwa na pressure kubwa kama nilivyosema, na mara nyingi pia zimejitokeza na hali fulani ya kuwepo na vurugu vurugu. Msimu uliopita wakati tumeenda Biashara tulifanywa vurugu, ambapo baadhi ya viongozi ikiwemo na mimi binafsi pia nilifanywa vurugu kiasi na baadhi ya wachezaji pamoja na washabiki wetu, na ilipelekea mpaka mshabiki wetu mmoja kuumizwa.
Raundi hii ya pili tangu imeanza, Biashara ni timu pekee ambayo haijapata sare katika uwanja wake nyumbani kuelekea raundi ya pili, raundi ya kwanza mwishoni na raundi ya pili tangu imeanza wamepata matokeo chanya mfululizo. Ukiangalia walikokuwa mpaka walipo hivi sasa, maana yake ni ishara tosha kwetu, lazima tuwe tumejipanga. Mechi hii ni ngumu kwa sababu wao wana pointi 28, sisi tuna pointi 25, tofauti ya pointi 3. Na hata msimu uliopita kwa bahati mbaya sana imekuwa hivi, tulikutana Biashara katika scenario kama hii hii. Tofauti ilikuwa ni kwamba sisi tuko juu yao, walikuwa chini yetu, kwamba alikuwa anashindwa anaenda kwenye playoff, anayeshinda anaenda moja kwa moja aje kwa huko. Nafikiri Mwenyezi Mungu ana makusudi ya jambo hili, na siku zote mapishi yenye moshi mwingi ni mapishi ambayo yanaiva kwa ustadi mkubwa. Kwa hiyo tunaamini huo moshi ambao unatanda kwa sheria viashiria ambavyo si vizuri ni mafanikio makubwa kwetu. Kikubwa ni wachezaji kuingia uwanjani kwa wanafahamu wazi kwamba kinachowapeleka Musoma kwenda kucheza mpira wa miguu na si kwenda kwa shughuli ya ubondia.
Timu ya Singida hapo kesho itatupa karata yake nyingine ya kusaka alama tatu dhidi ya timu ya Ndanda katika michuano ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara baada ya mchezo uliopita kuchapwa na timu ya Namungo bao 1-0 katika uwanja wake wa nyumbani wa Liti. Mzee wa kudunda dunda viwanjani Emmanuel Amasi ameandaa taarifa ifuatayo.
Timu ya Singida United hapo kesho itaingia uwanjani kama faru aliyejeruhiwa kwa ajili ya kusaka alama tatu dhidi ya timu ya Ndanda Wanakuchele katika mechi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika mchezo ambao utapigwa kesho kwenye dimba la Liti mjini Singida. Timu ya Singida United mpaka sasa inaburuza mkia kwa kujikusanyia alama 11 tu, lakini je, maandalizi ya kusaka alama tatu hapo kesho yakoje?
Kweli yale matatizo ambayo tulikuwa tumeyaona na mwalimu wangu mkuu tumeyarekebisha. Ninachowaomba mashabiki na wapenzi na viongozi wote wa mkoa kwa pamoja waje watupe support siku ya kesho, kwa sababu tumeiandaa timu kwa ajili ya kwenda kuchukua pointi tatu, na wachezaji morali yao iko juu tu, psychology tumejaribu kukaa nao, tumeongea nao, na kwa hiyo wasisikilize hayo yaliyokuwa nje. Tunaomba mashabiki wafike kwa wingi, waje ili waone nini ambacho tumekiandaa kwa ajili hii. Itakuwa ni surprise. Tunafanya surprise kwa ajili ya mashabiki na viongozi na wanachama wetu. Kwa hiyo napenda kuwaambia tu kwamba mashabiki wetu kwamba wachezaji wetu wana morali na wametuahidi kwamba watafanya kitu ambacho watu hawakitarajii siku ya kesho.
Je, Singida United itapindua meza hapo kesho dhidi ya timu ya Ndanda? Emmanuel Lamasi, Azam Sports, Singida.
Klabu ya Pamba FC ya Mwanza inayoshika mkia kwenye msimamo wa kundi B ligi daraja la kwanza ipo kwenye mkakati wa kutatua changamoto zinazosababisha kufanya vibaya kwenye msimamo wa ligi hiyo, ikiwa ni pamoja na kulipa mishahara na malimbikizo ya madeni kwa wachezaji. Habari na Innocent Alois.
Unapozungumzia soka mkoani Mwanza huwezi acha kuitaja Tout Puissant Lindanda, Pamba FC inayocheza ligi daraja la kwanza nchini. Hali ya timu hii kwa sasa tunaweza kusema mizani imetoboka. Nafasi ya mwisho kundi B katika msimamo wa ligi hiyo, hali ya uchumi na mrundikano wa madeni inatajwa kuwa sababu.
Hali ya kiuchumi ilituathiri hapo kabla. Tunaamini hilo nao linachangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba timu yetu haifanye vizuri.
Sasa inajinusuru kushuka daraja kwa michezo iliyosalia, ikiwa ni tofauti na malengo ya mwanzo wa msimu walipoungana wana Mwanza na kauli yao ya Mwanza Kwanza.
Kusema kwamba bado tunaweza kushuka daraja, nafikiri bado ni mapema sana. Maybe zingekuwa zimebaki mechi tatu tungekuwa katika pressure ya juu, lakini mechi nane tunao muda wa kujipanga, kuweka mkakati yetu sawa, kuhakikisha kwamba tunashinda hiyo michezo na kuwa katika nafasi ambazo pengine klabu ya Pamba inatakiwa kuwa.
Mchezo unaofuata Jumamosi hii ni dhidi ya Gipco ya mjini Geita. Kaimu Katibu Mkuu Johnson James anawahakikishia wana Mwanza alama tatu.
Mikakati tunaoifanya kwa sasa, cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa na morali ya kucheza, kwa maana kwamba wale waliokuwa wamebaki wana madeni yao tunaanza kuyalipa na tayari tumeshaanza kufanya hivyo, lakini pia tunaongeza bonus kwa wachezaji wetu wajue kwamba wanachezea timu kubwa, klabu ya Pamba. Yote hayo tunayafanya kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa wana ile ari au morali ya kujituma, kuhakikisha kwamba kila mchezo unakuwa ni fainali kwao, ili tuweze kupata kile ambacho tumekidhamiria. Hichi tumekianza hivi sasa kuhakikisha kwamba mzunguko huu wa pili tunapata matokeo yale ambayo tuliyatarajia.
Hii ndiyo Pamba FC ya jijini Mwanza chini ya kocha nguli wa soka Salvatore Edward Doctor. Wanaimba wimbo wa matumaini unaoitwa Safari ya alama 24 za TP Lindanda. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam imefanya mazoezi yake ya mwisho tayari kuikabili timu ya Lipuli FC Vana Paluhengo katika uwanja Samora mkoani Iringa. Kocha mkuu wa Simba Sven van der Broek amesema hali ya hewa inaonekana kuwa nzuri mno, hivyo anaamini atakuwa na mchezo mzuri hiyo kesho. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Mara baada ya kumaliza mazoezi, kocha wa Simba Sports Club Sven van Broek anasema wamesafiri na wachezaji 25, wote wako vizuri, ingawa uwanja unaweza kuwa tofauti kutokana na kunyesha kwa mvua siku ya jana.
But about the game, we have to play every game. There's no difference. It's an away game, so that's always a little bit more difficult. The weather Was rainy yesterday, even this morning, so the pitch will be difficult to play on. But again, you have to play every game in every circumstances that you find. So we're preparing them mentally to make a good performance tomorrow.
Lakini naye nahodha wa timu ya Simba John Bocco anasema wanaiheshimu timu ya Lipuli FC, lakini kwa mazoezi waliyofanya kwa siku mbili hizi wanaamini watafanya vizuri.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mazoezi yetu leo salama tukiwa katika morali nzuri. Tunatumaini mchezo wa kesho utakuwa mgumu. Lipuli ni timu nzuri, tunaheshimu, lakini tunaamini tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu katika siku hizi mbili kati ya jana na leo. Kwa hiyo tuna matumaini ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Julio Elieza ni kaimu kocha mkuu wa timu ya Lipuli FC, anasema wanaifahamu vizuri timu ya Simba, lakini ana uhakika ataleta ushindani katika mchezo wa kesho.
Kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi tuko pale, wachezaji wetu wote wana afya njema na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi. Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kiufundi zaidi, tumejiandaa kifitness, tuko safi. Mimi nafikiri kinachosubiriwa zaidi ni hiyo siku tu. Na wachezaji wana morali ya kutosha kabisa. Sisi tunawajua Simba ubora wao. Timu kubwa ambayo ina malengo makubwa, ina wachezaji wazuri, lakini na sisi pia katika timu ambazo zipo kwenye ligi kuu, kuzungumza timu zenye ushindani, Lipuli haiwezi kuiondoa. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo Jumamosi.
Lakini nao baadhi ya mashabiki wamekuwa na maoni tofauti juu ya mchezo wa kesho.
Lipuli ni wazuri, ni wana wa nyumbani, lakini kesho watatusamee. Tumewazoea sana hapa mkoa, wanafanya mazoezi, lakini kesho watatusamee kidogo. Tuko kwenye majukumu ya kitaifa. Wenzetu wapinzani wetu wanajidai wanakuja kuja, lakini sisi ndio baba lao.
Sisi kawaida kila siku sisi tunajaza uwanja, yani kwa niaba ya Waparuengo wote hapa sisi tunatoka kule moja moja Kihesa, tunaua Simba hapa, achomoki.
Na imani kwamba kesho mashabiki wa Simba tutajaa pale Samora kwa ajili ya kushabikia Simba yetu. Tuna imani, tunapenda Lipuli kwa sababu pia sio ni wa Iringa, lakini kwa point kwa ajili ya kesho watatusamee. Tunahitaji ushindi, hatuhitaji kitu kingine.
Timu ya Lipuli FC itaikaribisha timu ya Simba Sports Club kesho katika uwanja wa Samora hapa mkoani Iringa katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Taarifa ya Joseph Mpangala inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na Tanzania inaongoza msimamo wa timu shiriki za mashindano ya Umoja wa Nchi za Afrika Kaskazini wakati msimu mpya wa michuano hiyo ukizinduliwa rasmi hii leo. Kupitia kikosi chake cha wanawake cha Twiga Stars, Tanzania imewafunga wageni wenza Mauritania magoli 7-0, magoli yote yakifungwa kipindi cha kwanza. Wafungaji wa magoli hayo ni Amina Ali, Opa Clement, Enekia Kasonga, Asha Hamza Kadosho pamoja na Mwanahamisi waliofunga magoli mawili mawili. Kocha wa Twiga Stars Bakari Shime amesema kikosi chake kilikuwa na nafasi ya kuongeza idadi ya magoli kipindi cha pili licha ya mabadiliko ya mfumo waliofanya wapinzani wao.
Wachezaji wangu kwa namna ambavyo wamecheza, tumecheza mechi nzuri na tumeingia tukiwa hatujui kitu kuhusu wapinzani wetu. Lakini nishukuru kwamba vijana wamekuwa watulivu na tumeweza kufunga magoli 7 kipindi cha kwanza. Imekuwa mechi nzuri kwetu, lakini kwa maana ya kucheza tumecheza vizuri sana. Ingawa kipindi cha pili tumeshindwa kutumia nafasi ambayo tumetengeneza, na kwetu imekuwa ni doa kwamba tumetengeneza nafasi nyingi hatukuweza kuzitumia kipindi cha pili. Kwa hiyo kama mkuu wa benchi la ufundi tutakaa chini kuangalia kwamba ni kwa nini tumeshindwa kutumia nafasi na turekebishe. Pamoja na kujilinda kwao vizuri, lakini tumetupa nafasi za wazi za kufunga. Kwa hiyo utaona kwamba kama tungezitumia zile nafasi vizuri, huo mfumo ambao ameuzungumza usingefanya kazi. Ni kweli walirudi nyuma wakaacha kucheza mpira kwa ajili ya kulinda goli, lakini pamoja na hilo tumeteza nafasi nyingi za kufunga na tumezipoteza.
En deuxième mi-temps, dans les vestiaires, on a un peu rectifié nos erreurs défensives. Surtout nos deux latéraux.
Kwa bahati mbaya, kipindi cha kwanza tulifanya makosa mengi kwenye safu yetu ya ulinzi. Wachezaji wangu waliacha nafasi kubwa sana, hawakuwakaba wapinzani wetu. Kipindi cha pili nilipanga kupunguza kasi ya Tanzania, ndio maana ukaona hawakupata fursa tena ya kutushambulia kama mwanzo. Mechi yetu ijayo dhidi ya Tunisia utaona mabadiliko makubwa baada ya kujitathmini leo.
À la perte de balle, se regrouper au milieu de terrain, faire un bloc bas. C'est ce qu'on a changé en deuxième mi-temps.
Nao wafungaji wa mabao manne katika kati ya saba ya ushindi huo wakati ya neno.
Shukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mashindano salama katika uwanja huu. Je, niko na Kadosho ambaye amebahatika leo kwa kushinda magoli mawili. Je, Kadosho, unajisikiaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mpaka sasa hivi tuko salama. Nimejisikia vizuri kwa sababu ni furaha kwa timu yetu. Mechi yetu ilikuwa nzuri, sema kipindi cha kwanza tupata magoli mengi na mistake ndogo ndogo tumekosea kidogo, lakini kipindi cha pili tumerudi tena, wapinzani wetu wametusoma, wameweza kubaki basi nyuma.
Kulikuwa na ugumu gani? Kipindi cha kwanza ilikuwa labda imetengenezwa nafasi nyingi, lakini kipindi cha pili hamkuweza kutengeneza nafasi. Kulikuwa na ugumu gani labda kwa upande wenu?
Mimi na mimi sababu timu mpinzani tunacheza nayo huko bado haitufahamu na sisi hatuwafahamu. Tuliingia kwa morali kubwa, tumecheza nao vizuri, nafasi tumepata, tumeshinda, nafasi nyingine tumekosa, ni mistake ndogo ndogo. Kipindi cha pili wametusoma mchezo wetu, ndio maana wamerudi wakaamua kubaki kukaa nyuma sana. Ndio maana tumeshinda sababu tukishambulia watoto wako nyuma sana wengi.
Je, unawaahidi nini Watanzania kwa mechi ya pili inayokuja na Algeria?
Mimi naahidi Tanzania kwamba wangoje ushindi sababu tumejiandaa vizuri na mimi nitafanya vizuri zaidi ya mechi ya leo.
Sawa. Kwa niaba anaitwa Mwanamisi Omari. Na kwa upande wangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano nimeanza vizuri. Asante.
Mwana Hamisi Omari Gaucho huyo akimhoji Asha Hamza Kadosho. Mchezo wa pili hii leo, wenyeji Tunisia wamekubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Morocco. Tunisia ambao pia ni mabingwa watetezi hawakuwa na mchezo mzuri kiasi cha kuruhusu jirani zao wa Morocco kutawala mchezo na hatimaye kupata alama tatu zinazowaweka kwenye nafasi ya pili nyuma ya Tanzania. Mechi hizi zitaendelea tena Jumapili kwa Tanzania akiwa mgeni wa Algeria, wakati Tunisia akikipiga dhidi ya Mauritania. Naam, na taarifa hiyo ya Twiga Stars inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.